Nam barabara, ukiendelea kusalia nasi popote pale ambapo unaendelea kututazama, jukumu langu ni kukujuza na kukuhabarisha taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Nikualike sasa hapa kuungana nami sako kwa bako, nikiendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa zote ambazo nipo nazo, zile za muhimu ambazo zinaendelea kushika hatamu katika sehemu mbalimbali ambazo wanaendelea kukujuza nao taarifa za kimichezo. Lakini hapa ni sehemu sahihi na sehemu ambayo utazipata zile ambazo ni za ndani zaidi ambazo zimebeba na kusheheni taarifa kamili kuhusiana na usajili wa wachezaji hapa hapa barani Afrika. Ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika pre-season ambayo wanasema ni pre-season ya moto moto, kwa kuwa mara baada ya kumalizika kwa pre-season hiyo Simba Day imekwisha kukaribia. Ni kipi ambacho Simba watakuja nacho na ni kipi ambacho watakionyesha katika siku hiyo? Lakini licha ya kuwa na mbwembwe nyingi na kile ambacho Simba wameweza kukitarajia, nikumbuke kwamba Simba walikuwa katika mazungumzo na wachezaji mbalimbali ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kufika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa wengine ambao tayari wamekwisha kufika ni Moses Phiri pamoja na wachezaji wengine kadhaa ambao tayari wamekwisha kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Simba wanatarajia kufunga kabisa usajili wa Simba wakiwa na wachezaji wawili mkononi, si mwingine ni Sensa Manzoki pamoja na Mohamed Ouatra. Huyu ni mchezaji kutoka Al Ahly Omdurman ya Sudan ambaye anatarajia kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sensa Manzoki ambaye kutoka Viper amekuwa na mtafaruko kidogo mara baada ya kuweza kutamani kuingia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Viper wakaweka kipingamizi cha Simba kutoa shilingi milioni 460 ambazo CEO Barbara Gonzalez hajaweza kuridhia na pamoja na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yeye kama yeye yupo tayari kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama zao zuri ambalo litaweza kuleta manufaa ya sasa na mpaka baadaye. Lakini Mohamed Ouatra kutoka Al Ahly Omdurman ya Sudan, yeye yupo tayari kutoa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa kuwa dili lake limekwisha kutamatika pasina shaka wala hiana, limeenda salama na Simba tayari wamekwisha kumalizana na Al Ahly Omdurman ya Sudan kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Ni kipi ambacho Simba wamejiandaa mara baada ya kusema hawa ndio watakaofunga dirisha lao la usajili? Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipokea taarifa kwa uharaka zaidi.